Na madiwani wenzangu ambao leo tumepata fursa ya kula kiapo rasmi kwa ajili ya kuanza kazi. Jambo kubwa ambalo wananchi wa Nyamagana wamekuwa wakilitamani sana ni kuona mabaraza haya na hapa na kuanza kazi, sababu kama unavyofahamu tunazo changamoto mbalimbali kwenye maeneo yetu ya kazi, hasa kwenye kata zetu. Kati ya kata 18 karibia kata 15 zina changamoto kubwa zinazofanana. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba baada ya baraza hili kuanza kazi na vikao vya kikanuni na taratibu vikaanza, haraka sasa madiwani wanaingia kwenye kuwajibika na kuanza kufuatilia changamoto zao. Kwa mfano, unaona kabisa huu ni mwezi wa 12, tunaenda mwezi wa kwanza. Tunazo kata karibia 13 tumedhamiria kuhakikisha tunakamilisha vyumba vya madarasa visivyopungua 100 kwa kipindi hiki kabla ya Januari, ili watoto wote watakaopokelewa waweze kuhakikisha wanapata nafasi za kuingia na kupokelewa shuleni. Kwa hiyo kubwa tunalokimbizana nalo sasa kuliko chochote kile tunachowaza ni ujenzi na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa ambavyo tuna vyumba takriban 100 kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Tunataka tuzikamilishe kabla haijafika tarehe 30 ya mwezi huu wa 12. Na kazi hiyo imeshaanza, ni kazi ya spidi, fedha zimeshakwenda kwenye kila kata kulingana na idadi ya madarasa yaliyokuwepo kwenye msingi na maboma. Kwa imani yangu ni kwamba kazi hii itafanyika ndani ya wakati, na kama halmashauri lazima tuwe na focus na jimbo kwenye upande mmoja. Kwa Disemba hii focus yetu ni kwenye elimu, kwa sababu kama unavyofahamu swala la elimu bure ambao ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na kuratibiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupeleka huko kwa sasa kuhakikisha tunasitisha yote tulionayo kwa kuyapa kipaumbele, na kipaumbele chetu kinakuwa kwenye elimu ili tupokee watoto wengi zaidi, kuhakikisha kwamba elimu yetu na watoto wanaotakiwa kujiunga na darasa la kwanza na kidato cha kwanza hawakosi nafasi. Kwa hilo ndio kubwa. Mengine ni yale ya kawaida, kutakuwa na changamoto za maji, ardhi, miundombinu ya barabara, afya. Hayo tunajipanga kukabiliana nayo kadri tutakavyoweza, lakini niwahakikishie tu baraza la madiwani mmeliona, madiwani wote wako very aggressive, kila mmoja anatamani, wako kasi, wana morali ya kuanza kazi. Naamini hakika tutawafikishia wananchi kulingana na mahitaji yao na kulingana na kura walizopiga. Tumejipanga kutatua changamoto nyingi wanazokabiliana nazo. Nawashukuruni sana. Babu K.
Nao wajibu kuhakikisha kwamba katika kipindi chote walichoniamini deni hili naenda kulitimiza na deni hili tukalilipe kwa wananchi ambao wametuamini. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani na ndugu tuliohudhuria mahali hapa, tunatambua fika ili kuishi katika fikra za rais wetu John Pombe Magufuli, nafasi hizi ambazo tunakabidhiwa zinahitaji uadilifu mkubwa. Nami kama nafasi hii imeaminika na nikapewa, basi nawaahidi ndugu zangu, nitatembea ndani ya maono ya kiongozi wetu, lakini pia nikienda nikitimiza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio dira sahihi kwetu sisi viongozi ambao tumekabidhiwa.